Kwa yale ambayo alionyesha kupitia michuano ya Mapinduzi Cup kule Zanzibar, ambapo pia ni moja kati ya wachezaji ambao walifanikiwa kupeleka heshima, lakini pia kuifanya timu yake kuchukua ubingwa wa Mapinduzi Cup. Nikimzungumzia Pape Ousmane Sakho, ni moja kati ya wachezaji ambao pia waling'ara sana kupitia michuano ile ambayo ilikuwa inaendelea kule visiwani Zanzibar. Sasa tunafahamu pia kwamba Simba kila mwezi wana kipengele chao ambacho wanaweza kutoa tunzo kwa mchezaji bora wa mwezi. Sio Simba tu, hata timu nyingine barani Ulaya, vitu kama hivyo tushaviona pia pale Jangwani hivyo. Kwa hiyo ni kawaida kwa timu yoyote ile kumchagua mchezaji bora wa mwezi. Walitoa kipengele cha nani ambaye alikuwa anagombania nafasi hiyo ya mchezaji bora wa mwezi, na alikuwepo Sadio Kanouté, lakini pia alikuwepo Pape Ousmane Sakho, alafu na Enock Inoka Banka. Sasa taarifa ambazo zipo ni kwamba Sakho amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi wa Emirate Aluminium, usiwe na wenyewe wanaita ni Emirate Aluminium Simba Fans Player of the Month Sakho. Kupitia Instagram account ya Simba Sport Club wameweza kuposti picha ya Sakho na wakaweza kuachia ujumbe wakisema, kipekee tunapenda kumtangaza mshindi wa tunzo ya mchezaji bora wa mashabiki, yani Emirate Aluminium Simba Fans Player of the Month, usiwe ya kufungulia mwaka 2022 mwezi Januari kuwa ni Pape Ousmane Sakho, au sio? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo Sakho sasa ndiye mchezaji bora wa mwezi kwa klabu ya Simba Sport Club, lakini pia amestahili kwa sababu tukitazama vitu ambavyo alikuwa anavifanya hadi kule kwenye Mapinduzi Cup alichukua mchezaji bora wa mashindano, sio? Tani sana bwana. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo, nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Bye bye.